One of the most important lessons that I've learned this time round, financial lesson, is do not take unnecessary loans bana. Usichukue loan kama una plan nayo. If you're not taking a loan to pump into your existing business, if you're not taking a loan because maybe someone is in dire need of medical attention, usichukue loan za ufala ufala. Unaona mtu kama mimi, sahi I'm drowning in debt. I mean like, sahi I'm trying to clear on, sijui Branch, Tala, Kopa Smart, sijui 4G loan, sijui Timiza. Na hizo I cannot even account for that money. Unajua ubaya hizi loan apps, once you come, if you do a lot of many M-Pesa transactions, wanakupatia loan limit. Imagine umetulia tu local, uko na 500 kwa mfuko, unaona tu ka message kamepop, you qualify for a loan of 15,000 from Tala. Ulikuwa unakunywa keg, suddenly una change, unaanza kukunywa Guinness. Mimi siko hapa kusema loan ni mbaya. Loan si mbaya. Kama mimi bike yangu ni ya loan, but nishamaliza kulipia. Na kama ningesema ningoje ni accumulate hiyo 160,000 niendee bike mpya, hadi sahii niko sure bado ningekuwa huko Shooters nauza madhwiti. But loan inataka some very high level of discipline. Na usichukue loan aimlessly. Not every money that is being thrown to you is good money. Alafu hiyo time I was still very young and naive. Like, okay, I was not very young, but sikuwa nimepata ile financial discipline yenye niko nayo sahi. Una get? Hakuna mtu mwenye anakuanga na financial discipline kama mtu alikuwa maskini oe ae, they worked their way to up there kidogo, then wanarudi maskini tena times 2. Alafu unajua shetani akienda arudi anarudingi na wajukuu wake na maanko zake. Huo mtu wachana na yeye. Na mtu kama huyo usimchekelee, because whatever they did the first time to get there, now they are doing it bigger and better. They have learned from their mistakes, they have the experience, wame understand life is not a joke. So loan si mbaya, but ukichukua loan make sure unajua ile kitu unaenda kufanyia hiyo loan. Usichukue loan ukalewe, usichukue loan ununue TV kwa nyumba. Alafu hiyo time nilikuwa mjinga mjinga. Saa hizo pesa, hiyo time sikuwa na, unajua saa, you know when you start touching money, even your mindset changes, even the way you think, even your dreams, even your ambitions. When you're broke and struggling, your dreams are limited, your dreams are this small. Sai mimi bana, I'm a millionaire in my mind. Sai my mindset ni ya millionaire. Hizo millions tu ndio hazijaingia kwa mfuko. Like, I'm so ready. I'm so mentally, physically, emotionally ready. Mfuko kidogo ndio inasumbua. So hiyo time nikichukua hiyo do, nilikuwa najiambia, sinaweza chukua nikose kulipa. Unaona hiyo Hustler Fund ya 500 umekataa kulipa. Kuna siku moja utahitaji loan ya milioni 1 ukose kupatiwa. Alafu wale watu wenye wanasemanga ati loan ni mbaya. Wewe kama loan ni mbaya, do you know by the time upewe loan na institution ama na bank, inamaanisha watu wameona uko na potential ya kulipa. Kama mimi watu wa Mogo wanashinda wakinipigia simu wakiniambia niende nipeleke logbook ya bike nipatiwe 90,000. But sasa ya nini? Alafu venye hiyo mwaka moja venye unajua hiyo bike nichukua payment plan ya 1 year. Hao watu wanaweza kupigia simu uchizi, wanaweza kupigia 20 missed calls per day kama umemiss payment. Ukimiss payment tatu wanakujia bike yao ama wanakujia gari yao. Hiyo stress ya mwaka moja tena niende nichukue do na not like I really need it. Labda sahii niweke biashara alafu nitake kuboost stock. Hiyo mchezo sitaki. So guys, I'm trying to say, please don't take unnecessary loans. There is a time maisha yako itakuwa imefunguka, umeweka mabiashara zako, maybe unataka kununua kitu kama Super Metro, umesave 1.5, unataka banki kusainie 3 million, ukifika banki unaambiwa uliwekwa CRB juu ya shilingi 600. Sahii mimi niko season ya kulipa madeni na nimezilipa lipa, nimezilipa lipa walai. Nikipata do M-Pesa, nikitransact, nikibakisha 300 na warushia, nikibakisha so na lakini siwezi eka zaidi ya punch. Juu hizo ni deni za kitambo sana, itabidi watulie ni walipe na pesa yangu. Lakini so tatu maximum. Lakini unajua ukiweka so tatu mara tatu kwa wiki, hiyo ni thao, bado umepunguza. So hata kama ulikuwa na loan ya 15,000, unaweza ilipa in 15 weeks. Una get? But now Please msichukue loan za ufala ufala. Chukua loan when you really need it, ama ukikuwa na structure ya hiyo loan. My advice. I told you I want you to learn from my mistakes. Sahii mwenye ananitaka wale wa una smile kama Yesu, ujue mi niko na madeni chungu nzima. Sasa usikuwe na expectations. Pesa ukuje na mingi tutumie yako.